Ndugu mtazamaji wa Isopo TV, tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira. Isopo TV leo tumetembelea kwenye kanisa la 8eme CEPAC Kitona ambapo kumefanyika ubarikio ya wapastere na wainjilisti, ikiwemo wapastere wawili wakitambulishwa kwa majina yafuatavyo: Baseme Birindwa na Abinamwisho Chibingo. Wainjilisti wanne wakitambulishwa kwa majina yafuatavyo: Dira Dede De Dira Dede Lawi Birindwa na Itulamia Ngabomoi. Ndugu mtazamaji, nitakuomba usitoke kwenye chaneli yetu ili ushuhudie mwanzo mwisho ya ubarikio hii. Asante.
Amen. Eske Nehemia alikuwa na furaha juu anapewa huduma? Sababu gani? Nehemia aliposikia kwamba ameambiwa utafanya ingali mwito tu, hawajamgabulia kazi, ingali mwito, ingali mwito. Nehemia kaza, sitaweza, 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 sitaweza. Haleluya. Sasa ukiona watumishi wakisema ndaweza, ndaweza, point d'interrogation. Amen. Tuko pamoja? Ndaweza, ndaweza, ndaweza. Mie namtilia alama ya kiulizo pale. Nehemia akajitetea mbele za Mungu. Bwana, mie. Hapana, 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 hapana. Mungu akamwambia, emtame mbele haujaingia mtumbu ya mama yako. Muyufuiti ya baba, nilikujua, nikakuchagua, nikakutakasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ungali tumboni mwa mama yako wewe Yeremia, nilikujua, nilikuona, nilikuchagua, nilikutakasa. Nikusema Nehemia alitoka mtumbu iko deja mtumishi. Tuone kazi ambayo Mungu alipatia Nehemia. Nisikawie sana, tuko na vipindi vya kufanya. Lakini kwa mstari wake wa tatu nafikiri saba, mstari wa saba. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Amen. Nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiende kusema ya maneno nitakayokuamuru, njoo uende useme. Mstari wa 8 anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Haleluya. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia nini? Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu lazima atiwe maneno ya Mungu kinywani mwake na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana yenye mtu tu anaona kumacho ya nyama inakuwa ndio mahubiri. Yenye ulisikia kabindi ndio inakuwa mahubiri. Yesu uliona mwenzako ndio inakuwa mahubiri. Sema maneno ambayo Mungu ameweka kinywani mwako. Haleluya. Sema maneno ambayo Mungu ameweka kinywani mwako. Mtumishi wa Mungu atasema maneno ambayo Mungu ameweka kinywani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 10 nasema hivi, angalia, Haleluya. Tuko pamoja? Kwanza anamuweka juu ya mataifa. Tena na juu ya wafalme. Juu ya wafalme. Sisi watumishi wa leo hapa tuko na udhaifu. Takwenda kukutana Pasteur nyumba kumi ndio anakuwa sawa vile ndio shefu wake. Si vitu vinabadilika. Mtumishi wa Mungu Yeremia anawekwa kuwa juu ya mataifa. Ndio maana Biblia nasema, Paulo anasema wakati kwa habari za karama, kila karama haiko ya kubomoa bali ya kujenga. Haleluya. Ya kujenga. Watumishi wa Mungu tujitahidi, sie wote tuko watumishi wa Mungu, si vile? Juu hivi ninakuja hapa, siko tena mtumishi wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wote ni watumishi wa Mungu. Sasa kila mtumishi wa Mungu ajue ameitiwa kufanya nini. Amen. Huko wengine biko kanisani hawajui bafanye nini. Biko mule tu biko banaenda kushoto, banaenda kuume, banarudia nyuma, banaenda mbele, hawajui bafanye nini. Kila mtumishi wa Mungu anapaswa kujua lile atafanya. Bwana tusaidie sana. Na hautalijua kwa akili yako mwenyewe, utatekeleza. Mungu anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haleluya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni vile Mungu amemwambia Yeremia, mtama Yeremia, na kuambia kwamba utangoa, utaharibu, utabomoa. Ndakulungika gakotondeleke kufutika bantu minyafu bwibengekola wahamagalwa mtumishi akona dete bali lalusiku ndabyo akatubwira kutuhongole ushiko bantu mkanisa hanyuma kumaba mwele wako ndiko binabyo byo bagatwala bade tatuhongole kaziki. Amen. Neno kubwa ambalo Mungu amemwambia Nehemia atafanya, ajenge. Haleluya. Ajenge, apande. Apande. Haleluya. Ukipanda si zitaota, na wakati zinaota si zitazaa matunda, si uko unajenga. Haleluya. Watumishi wa Mungu tuwe na maneno yenye tutaweka watu kusudi wa wapande. Tuone mtumishi mwingine aliyeitwa Isaya. Tumesema mtumishi wa Mungu lazima asikie sauti ya Mungu ikimuita. Au inaweza wezekana si kwa sauti, inaweza kuwa katika ndoto. Unalota. Haleluya. Inaweza kuwa haiko katika vile vitu viwili. Inaweza kuwa ni kwa unabii, unatabiriwa, mtu wa Mungu anakuja na kutabiri, wewe itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Amen. Sasa unachunga wakati wa Mungu ufike. Mimi kwa kwenda kwa shule la Biblia 99, 93 plutôt. Ngunga alinitabiri kama ni maandika trende. Ngunga ndio alinitabiri hiyo wakati tungali tuna bwama kumilango sana. Hapo tukakuwa tunajisikia kama basi yatosha. Hapa siwezi, niko nafunzwa na Roho, siwezi kwenda tena masomo ya Biblia. Ile ilikuwa ndani yetu. Na wakati Ngunga alinitabiri vya kwenda kwa masomo nikapinga. Kule panaenda kaangukia kule. Panaenda kaangukia kule. Mu 93 ile kitu ikakuwa inakuwa inaota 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 Mungu akasukuma mwenzetu mmoja ni Mnyarwanda, jina lake Shuli. Kwanza alikuwa anachungia Pastor Jean Marie Ngombe. Shuli akakuya kunambia, bwana, niliona ulienda kwa masomo ya Biblia. Hey. Haleluya. Haleluya. Bwana tuhurumie sana. Weka sasa yeye pale. Ataanza na bumakazi, ataanza na bumakazi, ataanza na bumakazi, ataanza na bumakazi na bumakazi. Hii kazi inamuonyesha na huduma fulani. Weka yeye sasa pale. Bwana tuhurumie. Tuinamishe vichwa tuombe Mungu, muda unakwenda. Sikia baba, umeitwa na Mungu. Lakini acha nikuambie kwamba leo uko na problemi na huyu Mungu aliyekuita, sababu haufanyi tena mapenzi yake. Mama, umeitwa na Mungu, nina ule uhakika umeitwa na Mungu. Lakini sasa kutimiza ile Mungu alikuitia ufanye, wengi sawa vile msimamizi amesema siku ya tatu na ya tano makanisa yote, lakini fasi nisiseme makanisa yote, hii makanisa yetu ya district ya Kilima, kama ni juu tuko balimai sana, sijui kinu kienda huku Mlongwe mapambazuko utakutana banayani, siku ya tatu utakutana banayani, siku ya tano utakutana banayani. Sasa si siku ya tatu mwenzetu amesema neno liko generali huko kwetu, na si atunge kamataga ile programu ya kualinye waimbaji wao wanaimba siku ya tatu na siku ya tano. Hinga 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 bakozi bamgeshinga la bongwera. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna neno Roho amekwisha kukuambia juu ya haya ambayo tumezungumza, na utii ile sauti Roho anakuambia juu ya mwito na kazi ya Mungu. Uko nafanya kazi ya Mungu sawa sana jinsi ulivyoitiwa? Kama ndio, ubarikiwe. Kama sivyo, nyosha mkono, tutaomba Mungu. Kama unajisikia udhaifu ya jinsi ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, jinsi mwito wako ulikuingia na ukafanya kazi ya Mungu ukakubali kwamba utafanya ile, lakini leo haifanyi tena, nyosha mkono tuombe Mungu. Asante. Naamini masikio yote yamesikia. Baba, katika jina la Yesu, maneno ni yako, tayari nimeyatoa kwa watu wako. Sasa wewe mwenyewe utasaidia kila umoja wetu, sababu tuna lengo na shabaha ya kwamba siku moja tufanye kazi na tulipwe kwa zile kazi tunazozifanya. Kwa jina la Yesu naomba, amen.
Haleluya. Sikia katika kazi za Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana, karibu. Najua sisi sote tumetenda mabaya, hakuna anayejua kwamba yeye ndiye mtakatifu, lakini Baba akusaidie. Njoo, njoo tuombe Mungu pamoja. Mungu atutoshe udhaifu, Mungu atubariki, atuinue. Karibu, karibu sana, karibu baba, karibu mama, karibu kijana. Ni wakati wetu sasa. Karibu kabisa, njoo upesi. Leo ni siku yako na yangu, tupate kusimama kwenye msingi, tuanze msingi, tuujenge na mawe na simaa. Karibu sana, karibu. Sikia yale ambayo Mungu anataka kwako kwa leo. Sikia, sikia, Mungu anatafuta kitu gani kwako kwa siku ya leo. Anza mwaka mpya. Nani kuko siku moja nilienda hapa kwa kanisa la, niliingia juma jana pale kwa kanisa la Mtao. Mhubiri alisimama alisema, watu wanasema Mwaka mpya, mwaka mpya. Katika ule mwaka kauliza, huyu mwaka tunakuwa nao sasa, kitu gani kimegeuka? Ametuhubiri, amesema mniambie kitu kenye kimegeuka. Najua kwamba nyumba ambayo umelala ndani uliamuka na ile ile nyumba ilikuwa ni ile ile, lakini angalia neno nzuri lililoko ni kwamba angalia roho yako. Ndio vile tuambia, angalia roho yako, ndio itakuwa mwaka mpya. Ikiwa sasa unatembea katika uwezo, katika neno la Mungu kifuata. Haleluya. Pale kwetu Kabulimbo tunasema mwaka mpya. Na kuambia kwa ule siku, ile siku ilionekana mwaka mpya kwa watoto. Watoto ndio wamevaa nguo mpya na wakaanza kutembea barabarani. Siku ile walitangaza wakasema kwamba hatutaki kuona pikipiki tangia saa 5 mpaka magharibi, sababu vijana wameonekana kama wao sasa ndio wapya. Hakuna mzee alitembea barabarani, hakuna, ni vijana tu walitembea barabarani. Ndugu yangu, jioshe sasa kwa siku ya leo, jiulize, jipige konde baba, mama, jipige konde kwa siku ya leo. Niko wapi? Ninasimamia wapi kwa huu mwaka? Matendo yangu ni ya wapi? Jipige konde. Asante sana, nashukuru kwa wewe ambaye umepata neema kusimama kutengeneza, na zaidi tengeneza roho yako. Anza mwaka mpya katika roho yako. Tubu, jiungamishe wewe mwenyewe, jionyeshe mbele ya Baba, jionyeshe mbele ya Baba kama wewe mwaka jana ulitembea mbaya, lakini huu mwaka unataka kutembea vizuri. Furaha kwetu. Asante sana. Kama unalikisimama, watumishi wanakuwa, tuombe Mungu pamoja, sisi sote tuanze mwaka mpya pamoja. Katika kimwili tuache, lakini katika roho tuonekane kama tuko wafuasi wa Bwana yetu Yesu Kristo. Karibu sana. Ndio watumishi, simame na mwende muwazunguke, na tutaomba. Papa mchungaji, tutaomba Mungu. Asante. Wengine tushuke huko. Asante sana.
Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamu. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kweli umetuandalia hii siku ya leo. Najua hakuna mpinzani kwako, hakuna mpinzani kwako. Umeandaa hii siku wewe mwenyewe katika planification yako, ulijua leo tutakuwa hapa, na maneno yako wewe ndio umeyapanga na tumeyatoa kwa watu wako, na watu wako wameyasikia na wakayapokea na inafanya kazi ndani yao. Sasa huu umati wa wamama, wa baba, vijana wa kike kama vile wa kiume wamesimama mbele zako, mbele ya madhabahu, wanakuwekea roho zao kwenye madhabahu takatifu, wanaweka roho zao ili kwamba Bwana, yale yasiyotokana na wewe yateketee, wasafishwe, waoshwe, watakaswe Kwako na kubariki kwako Mungu kwa jina la Yesu. Amen.
Tunatoa sadaka. Kwaya Yerusalemu wanaimba na tunatoa sadaka baadaye tu.
Tumia akili yako vizuri, linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Tumia
akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Tunaimba ile wimbo na tunatoa sadaka zetu, kisha baadaye tunaingia kwa mipango sasa ya namba ya pili.
Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, wewe simama, jipange sawa sawa.
Yeye alijifanya kuwa pastor na hatujamwombea. Tunakuwa na ndugu Habina Mwisho Chibingu. Hawa wawili tutawaombea kwa huduma ya upasteur. Tuna vingi vya kufanya, tunakuwa na lakini hawa wawili kusema hawaoi, hawana wanawake. Tunaenda kwa neno la pili, kwa kikundi cha pili ambao tutaombea hapa. Tutaombea wa evangeliste, wainjilisti tatu. Tunakuwa na ndugu Kagombe Lawi, tunakuwa na ndugu Dede Fukafuka, tunakuwa na ndugu Jira Birize. Wake zenu wako wapi? Uwatume mapema cha kuombea watumishi wa aina mbili, mapasta wawili na wainjilisti watatu. Lakini kwa nyuma tuna mwingine mwinjilisti ambaye tutamkamilisha, tutawaonyesha naye nyuma. Yeye tayari ameombewa, lakini alikuwa evangelisti wa dhehebu nyingine. Tutamkamilisha kuwa evangelisti katika kanisa la 8eme CEPAC Kitona. Nitaenda na kusomea tu hawa wenzetu mapashwa ya pasteur, mapashwa ya pasta ndio nitaenda kuwasomea. Ndugu Dede, hata utaombewa, kamata Biblia, tutasoma mbio mbio. Ndugu Basema, kamata Biblia, nyinyi wenyewe mtajisomea, msikuje kusema mie yeye ndio alikuwa anasoma soma tukusikia mzuri. Neno la kwanza, ninatembea na kanisa la 8eme CEPAC Kitona. Je, mnawajua hawa wandugu wote ambao wamesimama mbele zenu? Asante sana. Ninasimamisha baraza yote Ya kanisa la 8eme CEPAC Kitona. Mahali mlipo munaweza kusimama. Ulizo kwenu ni hili: je, mumekubaliana katika baraza lenu kwamba hawa wote waombewe kwa huduma ambazo tumekwisha kuzitaja? Kama ni ndio, mmoja wenu afike hapa kusema.
Ndiyo, tumekubaliana.
Sawa sawa sawa, asante. Pana kuzimisha mikrofoni leo. Mwenyewe naangalia ili sauti ya kuja hapa achunge mzuri, pana kuzimisha. Tuna kuwa na madoaye wawili wa kanisa hili la 8eme CEPAC Kitona. Tunakuwa na doyen Rusobeka, tunakuwa na doyen Muyuku. Tunawauliza, je, mlikubaliana na hili baraza lenu kwamba hawa waombee kwa huduma hizi? Mnaweza kusema ndio.
Ndiyo, tumekubaliana kabisa na tunawapatia pole katika kazi zao.
Asante. Sasa nimepewa ruhusa ya kusomea hawa ndugu maneno ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, neno la kwanza atalifanya awe mwenye kujua kufanya nini wa Kristo, awe mwenye kujua kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kujua kufundisha. Kama hajui kufundisha, msimkubali hapa. Ndugu, tusomee Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi 3. Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno hili ni la kweli. Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi,
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi, Anataka kazi njema.
anataka kazi nzuri. Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumiwa,
Basi asiwe na laumu yoyote,
mume na mke mmoja,
mume wa
mume wa mke mmoja,
Kama mnajua katika hawa ndugu haluki mugenda bushiki agende ubundi mukazi mtubwireze. Endelea papa.
Mwenye kiasi,
Mwenye kiasi,
mwenye akili, mtu wa utaratibu,
mwenye akili, mtu wa utaratibu,
mkaribishaji wa wageni,
mkaribishaji Kama katika hawa haliye muli muika mwage mukaja na shughuli nyumba zake shali bunyu mlitahe mwindi sene mtubwire tutata kumuunia mukaribishaji barumwanga bokuyona ebyokulya.
Mwenye kujua kufundisha.
Mwenye kujua kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutakwenda kuwauliza ndugu Basema, unajua kufundisha? Sema ndio.
Ndio.
Unajua kufundisha useme
Ndiyo.
Unajua kufundisha? Kufundisha useme ndio.
Ndio, najua kufundisha.
Ndio. Asante sana. Neno la pili, huyu ambaye tutabariki hapa ajue Wakristo wake, ajue Wakristo wake. Soma kitabu cha Yohana 1:8 hadi 14. Ajue Wakristo bana ukenda baba pasa Umukristo afwirwa pastor eko na mbeluka kuza muhai hamwage.
Yohana 1 mstari wa 8.
Tunasema Yohana 10:10. Tunaalika baraza kuketi, msichoke.
Yohana 10 mstari wa ngapi?
Mstari wa 8 hadi wa 14.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wote walioitangulia ni wizi
Wote waliomtangulia ni wizi na wanyang'anyi, lakini kondoo
na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
hawakuwasikia.
Mimi ni mlango, kama mtu atakayeingia kwa mimi ataokolewa, na atakayeingia na kutoka naye atapata chakula.
Mimi mlango. Ndiyo.
10. Mwizi hajui ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nimekuja wapate uzima na wapate tele, uzima tele.
10 na ngapi hiyo unasoma?
10 baba.
Tuendelee, nisema mpaka 14.
11. Mimi mchungaji mwema, mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo.
Mimi mchungaji mwema, mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo.
Lakini mtu wa mshahara wala si mchungaji, nao kondoo na mali yake, anaona imbwa ya pori anakuja na anaacha kondoo na kukimbia, na imbwa wa pori ananyang'anya na kusambaza kondoo.
Mtu wa mshahara. Asante, tuachie pale. Tulisema nyinyi mjue wa Kristo. Je, ndugu Basema, utapoteza uzima wako kwa ajili ya Wakristo wa Kitona?
Ndiyo.
Ndugu Abinanishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo. Asante sana. Asante kabisa. Wanakubali. Sasa tusije kusikia Mkristo wa kanisa la Kitona anafungwa hapa kuna polisi na hakuna pastori mwingine anafika pale. Na balisha sema watapoteza uzima. Mbwagira makosa kage mamteke mamshwiki. Mjue wa Kristo, muwajue wa Kristo wote wa kanisa hili. Muwape chakula wa Kristo wenu. Mathayo 14:15. Muwape chakula wa Kristo wenu. Muwape chakula. Wasingoje kuwa wanakwenda wanakula kwa Wakristo tu, na wao wawape Wakristo chakula.
Mathayo 14 mstari wa 15.
Ndiyo.
Na wakati magharibi ilipokucha, wanafunzi wakakuja kwake wakisema,
Ndiyo. Wanafunzi wakakuja kwake wakisema,
pahali hapa ni jangwa na saa imepita, ruhusu makutano waende zao
hapa ni jangwa na saa imepita, ruhusu makutano waende zao katika vijiji kujinunulia chakula.
katika vijiji kujinunulia chakula. Lakini Yesu akawaambia, hawahitaji kwenda zao,
Yesu akawaambia, hawahitaji kwenda zao,
nyinyi wapani chakula.
nyinyi muwape chakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ndio muwape chakula.
Chakula.
Wandugu, mnakubali mtawapa Wakristo wenu chakula cha kiroho na chakula cha kimwili?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Hawa wandugu watakuwa vielelezo kwetu sisi wote. Watakuwa vielelezo kwetu sisi sote.
Fundisha kanisani mtowe cha kumi na wao hawatoi cha kumi. Hapana kufundisha kanisani msifanye uasherati na wao wanafanya uasherati. Hapana kufundisha kanisani muwe na upendo na wao hawana upendo. Hapana kufundisha kanisani kama uko na koti mbili umpe mwenzako koti moja na wao hawapani. Mtatimiza hivi yote, mseme ndio.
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 Ndio. Ndio.
Ndio. Asante wandugu. Wao wataonyesha Wakristo kwamba katika kila jaribu Mungu ataleta mlango wa kutokea. Ni kusema wao wakijaribiwa wasipayuke payuke, wamtegemee Mungu, na Wakristo wawaangalilie kwa kwamba hakuna shida yoyote ambayo inaweza kushinda Mungu. Je, mnakubali wandugu kama hata shida zikifika hamtakimbilia kwa wafumu? Kama ni hivyo mseme ndio.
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 Ndio. Ndio.
Ndio. Ninaenda kwa neno lingine. Neno lingine ambalo nitakwenda nalo, wawe wanaikaa kwa zamu, waikae kwa zamu kwa kuombea Wakristo, waikae kwa zamu kwa kuangalia kanisa linatembea namna gani. Kama kuna mtu hakuingia, wajitoe wafike kwake, wamuulize kwa nini leo hakufika kanisani. Wandugu, mtafanya ile? Mseme ndio.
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 Ndio. Ndio.
Ndio. Asante sana. Sasa kuna shughuli zingine ambazo watatimiza. Kuna shughuli zingine ambazo watatimiza. Watatimiza huduma zao. Hawa ndugu watatimiza huduma za Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5, tusome mbio mbio.
Timotheo wa pili 4:5, Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini wewe angalia katika maneno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri
Vumilia mateso, fanya kazi ya kuhubiri
wa habari njema,
Asante, uwe mhubiri wa habari njema.
Timiza utumishi wako.
Timiza utumishi wako.
Amen.
Kuna utumishi utakuwa utumishi wa usiku, batakuya kukuamsha na minui ya usiku pale kausingizi kalisha kolea, aseme uende kuombea mgonjwa. Ile mtatimiza wandugu, mseme
Ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio. Asante sana. Tunakuwa na shuti ya pili, watawatii wakubwa, watawatii wakubwa. Nimekwisha kusimamisha baraza la kanisa la 8eme CEPAC Kitona, na hao wandugu leo watakuwa washiriki wa baraza.
Neno la Mungu linasema watawaheshimu wakubwa, lakini utakutana hawa tumeombea leo ndio watakuwa wa kwanza kutupiganisha. Watakuwa wa kwanza kusema Magereka amekwisha kuzeeka, mumtoshe sasa kwa uchungaji ya kanisa. Hawatakumbuka kama mie na baraza pia ndio tuliwaombea. Wandugu, tangu leo hata mtakuwa mmekwisha kuketi kukiti, mimi nikifika msimame nikae. Baba Doyen Useweka akifika msimame aikae. Doyen Myuku na wengine wakifika msimame waikae. Mtuheshimu sisi na sisi tutawaheshimu. Mnaitika ile mseme ndio?
Ndio.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio. Asante sana. Wameitika mbele ya kanisa. Siku nitafika ukilio nyuma ya wakati, ninakutana viti vyote vimejaa na sioni mwenyewe ananisimamia, nitakwenda kumwangusha kwenye kiti watu wote waone. Si mimi nimesema, ni Biblia. Soma Ibrania 13:17. Waibrania 13:17.
Ibrania
13:17.
Waebrania 13 mstari wa 17. Tiini wenye kuongoza ninyi na wanyenyekevu, maana wao waangalia kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoka hesabu, ili watakapotoa hesabu, ili wapate kufanya hivi kwa furaha, lakini si kwa huzuni, maana hii itakuwa kwenu faida pasipo faida.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Asante sana.
Amen.
Shurti ya tatu, watachunga siri ya kazi. Watachunga siri ya kazi. Hapana, ikishakuwa usiku mnalala na mke wako kitanda, munaanza kungoroma kwa usingizi kana batoka kidogo, unaanza kumwambia mke wako kwamba niliungamisha bibi fulani aliungama dhambi ya uasherati. Hamtafanya ile, mseme ndio.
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 Ndio. Ndio.
Ndio. Sawa. Neno la nne, watakuwa wakamilifu na uelekeo. Ile mnaweza kuisoma katika Timotheo 4:12. Neno la tano, wataonyesha mabadiliko ya kukua imani, ya kukua imani. Mnaisoma katika Luka 2:30, 2:52. Neno la sita, watakuwa waaminifu kwa utawala uliopo. Mnasoma hii Samueli wa kwanza 2 mstari wa 15. Sasa mbele ya kanisa, mbele ya mashahidi hawa wengi, ninataka kuwaapisha. Je, utakuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu siku zako za maisha yako yote mpaka kifo kifike?
Ndio.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Ndio. Ndio, wamekubali. Tukisikia katika siku za usoni aseme kuko katikati yao mwenye alioa mke wa pili, ni kusema laana inamfuata katika maisha yake yote.
Kwa kumaliza, mtanifuata kwa usemi. Kila mtu atasema jina lake. Tuanze. Mimi fulani. Useme jina lako.
Mimi Dede.
Sawa sawa. Na mnajua hatuna mikrofoni ya kila mtu, ndio maana labda hawakutembea wote kwa limoja. Sawa, mmoja mmoja anasema. Tunaanza na Pastor Basema. Sema mimi Basema.
Basema.
Tangu leo
Tangu leo
ninakuwa pastor wa kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Ninakuwa pastor wa kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Ninasema mbele ya makutano.
Ninasema mbele ya watumishi.
Mbele ya mkutano.
Mbele ya mkutano.
Kwamba nitakuwa kielelezo.
Kwamba nitakuwa kielelezo
siku zote za maisha yangu.
Siku zote za maisha yangu.
Ili kila Mkristo
Ili kila Mkristo kupitia mimi
kupitia mimi aone mwenendo wangu,
aone mwenendo wangu, aone imani yangu
aone imani yangu, na akamilike katika Ukristo.
Na akamilike katika Kristo.
Tumpigie vigelegele. Sawa, tunakwenda kwa Abina Mwisho. Mimi mwisho.
Mimi Abina Mwisho.
Ninasema mbele ya mkutano.
Ninasema mbele ya mkutano
kwamba nitakuwa kielelezo.
Kwamba nitakuwa kielelezo
katika hili kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Katika kanisa hili la 8eme CEPAC Kitona.
Ili kila Mkristo
Ili kila Mkristo
aone mwenendo wangu,
aone mwenendo wangu,
nijapopita katika uvuli wa mauti,
ijapopita katika uvuli wa mauti,
nisimame,
nisimame,
na kila Mkristo atakayeona ile naye asimame maishani mwake.
Na kila Mkristo atakayeona hiyo asimame katika maisha pamoja naye.
Asante. Asante sana. Mimi Jira.
Mimi Jira.
Ninasema mbele ya kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Ninasema mbele ya kanisa lote la 8eme CEPAC Kitona
kwamba mimi ni evangeliste,
kwamba mimi ni evangeliste
na nitakuwa kielelezo maishani mwangu mote.
Na nitakuwa kielelezo katika maisha yangu yote.
Nitakuwa mwaminifu katika yote.
Nitakuwa mwaminifu katika yote.
Na jina la Bwana litabarikiwa kwa ajili yangu.
Na jina la Bwana litabarikiwa kwa ajili yangu.
Mimi Evangeliste Dede.
Mimi Evangeliste Dede.
Mbele ya kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Mbele ya kanisa la 8eme CEPAC Kitona.
Ninaahidi kuwa mwaminifu.
Ninaamini kuwa mwaminifu Katika maisha yangu yote.
katika maisha yangu yote. Ninaahidi kuwa kielelezo.
Naamini kuwa kielelezo.
Dhambi, kila dhambi yoyote haitanikuta.
Kila dhambi yoyote ile haitanigusa.
Wakristo wa Kitona waniangalilie.
Wakristo wa Kitona waniangalie
na washikamane na imani.
Na washikamane katika imani.
Asante.
Amen.
Mimi Evangeliste
Mimi Evangeliste Kapombe Lawe.
Ninaitika kuwa mwaminifu katika maisha yangu yote.
Ninaitika kuwa mwaminifu katika maisha yangu yote.
Na Wakristo wa Kitona watakapoona imani yangu,
Na Wakristo wa Kitona wakiona imani yangu,
na walio wapagani pia, na walio wapagani,
na walio wapagani,
wapagani waje kuamini Mungu,
wapagani waje kuamini Mungu,
wakiona imani yangu.
Wakiona imani yangu.
Tumpigie vigelegele. Sawa sawa, nina wake za watumishi.
Moja tu. Mama bibi ya Pasteur Basema, kumemtumikia mume wako ni kazi ngumu. Umesikia amesema kama atakuwa mkaribishaji, wageni watafika kwako. Je, utawapa chakula? Useme ndio. Utawapa maji ya kukoga? Useme ndio. Basi katika magumu yote mume wako atakutana, utamsindikiza? Useme ndio. Asante. Mama mke wa Pastor Habina Mwisho, umesikia Habina Mwisho amesema kwamba atakuwa mkaribishaji. Sasa ulizo langu kwako ni hili: watu wengi watafika kwako, hautaficha ugali chini ya kitanda?
Hapana.
Asante sana. Utasindikiza mume wako katika magumu, katika mema, utamuombea wakati banakuya kumkamata usiku aende kuombea mgonjwa, utamuombea aende vizuri, utamruhusu aende kufanya siku mbili kwa huduma ya maombi. Kama ni ndio, useme ndio.
Ndiyo.
Sawa, asante sana. Ndugu Jira, yeye amepata accident, magonjwa yamewapata na mke wake iko kwenye hospitali na mtoto. Basi ataitika pahali pa mke wake. Ndugu Jira, sasa utaitika mahali pa mke wa. Ninakuuliza hivi, mutawapa wageni chakula, maji, nafasi ya kulala na kuwaongoza kiroho kila mahali wanapopenda kwenda kufanya kazi ya Mungu? Seme ndio.
Ndiyo, tutafanya hivyo.
Asante. Mama, katika yote ambayo tumekwisha kuzungumza, kukaribisha wageni kwenu, kuwapa maji ya kukoga, kuwapa chakula, kama mna pesa kuwalipia hata nauli, utafanya ile mama? Sema ndio.
Ndiyo.
Mama, ninakuja kwako leo. Mumesimama kuwa walimu wa hili kanisa la 8eme CEPAC Kitona, na ninajua chakula ni kigumu sasa, kwa sababu tunaanza kununua kama leo gari makilo ya unga. Hata kama unanunua kilo ya unga na una watoto 5, utakubali mgeni naye akate tonge moja tu au mbili wakati umekwisha kusonga? Useme ndio.